Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole, Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Hii ni familia kama familia, kwa sababu naambiwa Juma Lokole ni miongoni mwa familia ya Mama Dangote, kwa sababu toka anasema kwamba toka mwaka 2007 walikuwa ni washikaji na Esma, kwa walikuwa ni washikaji, walikuwa wanafahamiana vitu kama vile, mpaka sasa hivi mwaka 2021, almost miaka kama 14 ni washikaji. Kwa hiyo miaka 14, maanake yeye ni mwanafamilia tayari, ni mwanafamilia. Unaona. Kwa hiyo Diamond ameanza mziki, Juma Lokole ana ushikaji na Esma, ni marafiki. Ameanza mziki mwaka 2009, anatoka ngoma yake ya kwanza 2008, 2009 anaachia ngoma yake ya kwanza. Yeye Juma Lokole alikuwa tayari yeye ni mwanafamilia pale kwa kina Mama Dangote, vitu kama vile. Kwa hiyo ameanza kuona haso za Diamond kitambo, anajua amepitia huku, ameenda hivi, amepiga tu, anaenda hiki hiki mpaka amefikia hatua sasa hivi ni Simba. Sasa wameweza kuposti video kama mbili hivi wakiwa wanacheza Juma Lokole, Mama Dangote na Uncle Shamte Sole na Esma wanashindana kucheza. Walikuwa wanachukua video pale kwa ni Uncle Shamte, ila wanashindana kucheza kukata mauno na wanacheza kweli, of course. Mama Dangote yuko vizuri. Sasa maoni ya watu yakaanza, wale watu wa kwamba hivi mama jiheshimu, mama wewe ni mtu mzima lakini unafanya mambo ya ovyo ovyo, hebu kuwa na adabu, na kwa sio vizuri, haipendezi, kumbuka na ujukuu sio na nini. Jamani, mtu asijipe la mwenyewe, lakini watu wanatafuta tu sababu za kuonekana mama hana maadili. Mtu anaamua tu kuongea ili kuonekana mama ana tabia mbaya. Hebu kwanza tuangalie hizo video halafu tuone comment za watu walikuwa wanasema nini, malalamiko, wanalia. Karibu kutoka kuangalia hizo video. Hapa Esma yeye alikuja ya kwanza aliandika ujumbe huu, anasema kwamba Mama Dangote, director, na kuona wewe ni kiboko kwa kucheza. Baada ya kusema hivyo Uncle Shamte akaja kusema kwamba mchezo mdogo sana huo, mimi ndo mtaalamu wao. Mama Dangote, Juma Lokole akaja kusema kwamba hey uncle ungeweza. Aristote akaja kusema kwamba hey Esma wewe ni kiboko. Wewe akaja kusema kwamba Mama Dangote, kumbuka wewe ni mtu mzima, hayo mambo ya kucheza cheza sio vizuri, huo ni uchizi. Watu wana makasiriko. Wanasema kwamba kuna lichizi limoja linajua unateseka, asa unateseka kwa nini wakati unamaliza mkataba wa kumlea Lucky Dube. I don't know huyu anamaanisha nini, kwamba kuna lichizi limoja linajua unateseka, asa uteseke na nini wakati umemaliza mkataba wa kumlea Lucky Dube. I don't know nani huyu jamani, mbona sijaelewa kwamba kuna lichizi nani sasa, labda Esma na ni Pitman kuoa, kuna mtu anahisi labda Esma anaumia. Wanasema kwamba na mimi namshangaa anapiga vijembe kukicha mwenzie anahana muda hata kidogo. Okay. Huyu akaendelea kusema, huyu hapa mwingine akaja kusema, huyu mwingine akasema kwamba Mama Dangote huoni hata aibu jamani, du haya bana. Wanasema kwamba Esma lizuri bwana, vipi hapa da, unafanya nini dada? Wanasema kwamba hilo shati la Mama Dangote linanitishia mie, linamtisha mie, lina nini kwani? Lina zombie. Lina picha picha moja hivi la katuni moja hatari. Unasema kwamba hilo okay, nimerudia, sema kwamba jamani, kumbe hizo ni kofia za familia tu, kwa nini sisi hatupewi? Maana hapo unaona wamevaa kofia kama zile ambazo Diamond alikuwa anaonekana amevaa Marekani. Kwa watu wakasema kwamba Diamond abadilishi kofia, Diamond abadilishi kofia, kumbe hizo kofia zipo nyingi sana, anazo kama 100 hivi, kwa sababu unaona hapo Mama Dangote kapewa amevaa. Unaona pia Juma Lokole anayo kavaa, Esma pia naye kavaa, kwa hiyo wanacheza Unaweza kuona maana hizo kofia ni za familia. Ndio maana Mondi watu wakasema kwamba badilisha kofia ndugu yangu, kila siku kofia moja hiyo hiyo. Unasema kwamba Esma kajua kupendeza, yani kanenepa hadi la jamani. Wanasema kwamba mama amechukua juu. Wanasema kwamba tuweke na ya Juma ile akiwa na taulo jamani. Anasema kwamba wakushuti kama sio bibi huyo ndio bibi yetu wa kisasa, kwamba wakushoto kama sio bibi huyo ndio bibi wa kisasa. Haya mambo haya jamani, pesa inaongea. Usingekuwa na pesa Mama Dangote usingefanya hayo yote. Wanasema kama follow me kwa furniture za kila aina. Okay, anasema kama Mama Dangote please, t-shirt yako hiyo sio nzuri, inanitishia mimi. Anasema kwamba Esma hiyo miguu jamani, du. Anasema kwamba nisaidieni kutibu wagonjwa sugu. Okay. Wanasema kwamba da Esma unachekesha sana. Anasema kwamba Esma dada yangu umenifurahisha, unakuwa shape kwenye hela, unakuwa sharp kwenye hela hatari. Olo ni olo, ameua sana. Anasema sichoki kumwangalia Mama Dangote, ametisha vile, ni hatari. Anasema kwamba mama ambaye asiyekuwa na maadili, mama asiyekujua dini. Jamani. Anasema kwamba mama kawashinda wote. Anasema kwamba Esma, huo mzigo wako peke yako jamani, uko vizuri sana. Wanasema kwamba for me it's ni T and NJ Gandima, kwamba kwa upande wake yeye huyo bibi ni Bibi Tifa, Bibi Nirani pamoja na NJ, lakini sio Dylan. Haya bana. Wanasema kwamba Juma na kiuno laini kumshinda Esma. Juma wewe sio mwanaume. Wanasema kwamba jamani wa hii familia mimi naipenda. Wanasema kwamba du Esma wa Msizo. Wanasema kwamba Esma hizo kofia aliwaletea Simba toka South Africa au mlitolea wapi? Walinunua bana, hebu acheni hizo. Walitolea tena wapi wakati wana matajiri? Pesa ipo. Wanasema kwamba Esma kaja kusema kwamba jamani msisahau kumfollow mzee wa Mabatini ko excuse Mabatini Koko excuse me Lokole. Okay. Huyu anasema kwamba akaja kusema kwamba jamani mmeua sana Mama Dangote. Wewe ni kiboko. Wanasema kwamba Esma umeua. Wanasema kwamba leo umetufunika na kubali mpuzi wewe. Wanasema kwamba hii mbona tamu hivi jamani, na mimi kesho nalipa na kuja kucheza. Anasema kwamba hapo kaua Mama Dangote, Mama Dangote ni moto. Anasema kwamba Mama Dangote akinosi ni mtu mzima, mbona unajifanya kucheza majitu ya watoto watoto? Kwa mtu asijipe, anasema raha jipe mwenyewe, mwenyewe. Wanasema kwamba kusema kweli Mama Dangote macho yote yapo kwenye pesa. Anacheza lakini anaangalia pesa. Nani mshindi? Anasema kwamba kutesa kwa zamu. Anasema kwamba it's Mama Simba dance for me. Anasema kwamba kumekucha kumekucha unatusumbua acha kuuza, unatusumbua acha kuuza akaunti Juma Lokole. Anasema kwamba yani hatari, nawapenda sana Mama Dangote, Esma Platnumz, mnaishi kama mtu na dada yake. Wanasema kwamba ukija Dodoma please ufike saloni kwetu upate huduma za maana Dodoma, Mama Dangote. Wanasema kwamba Juma Lokole atakuwa Wanasema mambo ni moto sana, lakini pia kama una mtoto anasoma international school au English medium fall, basi uweze kujua what's going on. Wanasema kwamba hawa mademu wako sawa, kwanza huyu mwanamke ako katikati, wacha tu Watanzania mnataka kuni eti mwanamke alio katikati wakati ni Juma Lokole. Mbona watu mnapenda kumtusi Juma Lokole jamani? Hizo ni baadhi ya comments za watu kutoka kwa Mama Dangote, kutoka kwenye page ya Esma Platnumz baada ya kuposti video wakiwa wanashindana yeye na mama yake na Juma Lokole kucheza ngoma ya Diamond Platnumz ambayo kashirikishwa, sio ngoma ya by the way, sio ya Diamond, ni ya Mr Flavour akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa. Wewe una maoni gani? Drop comment yako na sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.